Neema yake, sio? Lazima tukubaliane. Kuna mtu amepewa neema hii, mwingine kapewa neema hii. Kwenye neema ya kuongoza kwenye mavita ya kiroho, huyu askofu Mungu amempa neema kubwa sana. Na mimi neema ipo ipo, lakini ya kwake ni kubwa zaidi. Ipo ipo, sio kwamba sina kabisa. Na mimi nipo, au nianze mimi? Na huyu ana roho nyingine kwenye maombi, akifumua hapa unafuka moshi kwenye ulimwengu wa roho. Majini yanakimbia, wagonjwa wanapona. Askofu karibu. Yatakapasa.
Yeketukusakaparabashete. Endelea kuomba rakapashetetetete yatakaparabasheketesekepe yakatatatakaparabashete yandarabakaparabashekete yatatatakaparabashekete yandarabakapara.
Wana amani kabisa, na ndio maana wamekuja hapa kwamba tufanye ibada kwa amani, tutawanyike kwa amani. Ila sasa fungeni midomo. Unapotembea umetoka ibadani, hata ukiomba rohoni ni vizuri. Tembea ukiomba rohoni, nenda nyumbani kwako. Amen. Amen. Wale watu wa Mungu hapa kwa ajili, kama askofu alivyosema, wamekuja hapa asubuhi, wamesema hatuzuii kufanya ibada. Amen. Na mimi pia kunilinda mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa.
Mimi ni askofu. Amen. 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 Aha. Sasa kwa sababu ni kazi ya Mungu, tumefanya ibada kwa amani zote, basi tena na amani ya Bwana. Tumesema hivi, vita vyetu si vya damu.
Na nyama.
Biblia ukisoma anasema Bwana wa amani na awatakase miili yenu, roho zenu, nafsi zenu. Sasa tunahitaji amani kwa Tanzania.
Amen.
Amen. Naamini kwamba amani yote tunayo. Wale ndugu zetu wale, hata kama wamesimama pale, sio kwa ajili yako, wanalinda amani yako. Tutoke hapa kwa amani na kesho hii turudi kwa amani. Ila sasa utakayepigwa ni mdomo wako, utakayekung'utwa ni mdomo wako. Amen. Kamdomo hako. Na mimi sitaji kuharibu huduma yangu kwa ajili ya mdomo wako. Ina maana ukitandikwa ni mdomo wako. Funga mdomo wako, safiri na salama nyumbani kwako, ili kesho tena tuabudu habari za Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mna amani watumishi wa Mungu. Mna amani watumishi wa Mungu. Wale ndugu zetu, kaka zetu, brother zetu wapo kwa ajili yako kulinda. Naamini kwamba hakuna fujo yoyote. Kama mwanzo tulivyoondoka. Niliomba hapa tangu ndugu zetu wamekuja saa 10 hapa maskani. Tena kwa amani kabisa. Tena kwa amani kabisa. Yaani wamesema basi mimi mwenyewe nilikuwa nakiomba. Maana hapa mimi nimekesha kuomba. Lakini kila ambacho nakiomba Mungu akanipa jibu. Wamekuja watumishi wa Mungu hawana kosa na mtu yoyote. Ila wanataka amani ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu naombeni sana. Vita vya mimi na askofu mniachie mimi. Amen. Amen. Mimi nahubiri habari njema kwa Yesu. Askofu ni askofu kama wewe. Sasa kama askofu ananizuia ili watu wasiabudu mimi kwako na mimi siko tayari. Tuko kwenye uchaguzi, tunataka tuiombee nchi yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nchi hatuhitaji kufanya hivyo kama nchi za wengine.
Sawa.
Tunahitaji amani. Sasa amani isionekane na mtu mmoja. Wana wa Mungu, jambo letu liko kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Sasa tunatakiwa tuliombee hilo. Kanisa la Mungu, sikiliza. Kanisa la Mungu atakula sema wakati wanaomba, Petro yuko ndani, kanisa si liliomba.
Ndio.
Si majibu yalienda kule gerezani. Pia nusi tuombe wapendwa. Bwana yupo anasikia na Bwana anajibu. Full stop. Hatuna nchi ya kukimbia ni Tanzania. Wengine wanatuhitaji Tanzania hii. Sisi ni watu wa amani. Na Kristo huyu ambaye tunamhubiri ni wa amani. Sasa sisi tusilete ukorofi. Baada sisi tutengeneza amani, tulete vita tena kwa serikali. Naombeni watumishi wa Mungu hapa, hakuna atakayepigwa, wote. Asante.
Wa.
Mmoja wa muhimu ambao ameufanya kwa ajili yetu, ambao huu uamuzi tunahitaji sisi pia kumlinda sana. Yeye ana askofu. Sasa jamani, askofu anakasirika nini? Lakini mambo haya ni ya kuombea. Tumuombee sana mtumishi wa Mungu. Kesho yake Mungu anaijua. Pengine Mungu alimweka kwa wakati kama huu. Utamwelewa mwana mapinduzi ni nani? Rohoni mimi ni mbabe, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Ha! Wachawi wana taarifa, na shetani anajua, na majini anajua, na washirika wao wanajua. Lakini vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Sijawahi kubeba bunduki wala jiwe kupiga mtu, lakini rohoni napiga namaliza kabisa, kwisha kabisa. Na mtu akisikia majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, anawaza ni majeshi kama ya Kongo, ni majeshi ya rohoni. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, sauti majeshi. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Amina. Sasa tufanye maombi ya mwisho na kisha tuondoke kwa amani. Kama alivyosema mchungaji na mimi nilivyosisitiza, sio hivyo? Mtu atakayekiuka maelekezo yangu, nitajua wewe sio mwenzetu. Wewe sio? Maana kuna wakati fulani wasiotupenda wanatuma watu wao walete vurugu au tusingiziwe sisi. Na moja kwa ajili ya vita vya kiroho, na bado funga ibada, tutaondoka kwa amani. Sawa ndugu zangu? Na naomba muendelee kuwa na ujasiri huu. Woga, woga, woga. Mwiko. Kuna wachache wakati kosa anakimbia tu, utafikiri ameiba. Njoo usali uondoke. Una dhambi gani mpaka uogope polisi? Polisi ni ajira halali kwa nchi hii. Na wasipokuwepo vibaka watatufanyaje? Hatumalize vibaka. Kwa polisi wako kwa ajili ya raia na mali zake. Kwa sababu umekuwa na mashaka muda mrefu juu ya mambo yatokea hapa, nafikiri leo ndio umeongezeka zaidi. Lakini ombe jamani, wapungue pungue jamani, mnakuwa wengi mno mpaka watu wanawatisha. Nakwambia tumepoteza leo washirika wengi wameishia huko. Kwanza wakipungua wakakaa mahali fulani kwenye kona fulani hivi, si tukasali, wakisikia amena, ibada imeisha, wakasogea. Kuna shida gani? Sasa sio watu wote wanaweza kuzoea mambo haya, unajua. Kuna majambazi wanakuja kutubu kanisani, kuja fanya yaache yaanze maisha mapya, yakiona. Wanaomba tuombe sasa. Tuombe sasa, na baada ya maombi tutakwenda kufunga ibada yetu na kwenda nyumbani. Tutaongozwa na Askofu Eldadi, mtu hatari sana.